As you know, jana ilikuwa ni siku kubwa kwa msanii Harmonize na mwongelea Konde Boy. Tunajua jana alikuwa ana launch album yake mpya ambayo inatambulika kwa jina la Afro East, albamu ambayo ilihudhuriwa na mastaa kibao na wenye pesa, watu waheshimiwa wakubwa, nikimwongelea Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, waziri wa michezo, tamaduni, Dr. Harrison Mwakyembe alikuwa anahusika kwenye hiyo sherehe. Tuliona performance za kibabe ambazo tumeona Mr Blue alipanda kumsupport Harmonize, huku Mr Blue akiwa ameshirikishwa na Harmonize kwenye song ambayo inatambulika kwa jina la Unanimaliza, wakaperform pale live. Tukaja kushuhudia Darasa SMG naye aliperform Lumba na Harmonize. Tukaja kushuhudia ngoma ya Mauasama aliperform pale mbele. Mario Toto Badi alibahatika kuperform siku ya jana Mlimani City kwenye launching au uzinduzi wa album ya msanii Harmonize. Tumekuja kuona watu wengi wamemsupport Harmonize na Harmonize alifanya jambo la kitofauti. Tumeona jana kulikuwa na mambo ya ajabu ambayo Watanzania wengi hawajawahi yaona. Tuliona jukwaa la Afro East pale lilikuwa limebadilika zaidi ya mara 20. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa msanii Harmonize. Tumeona wamecheza na animation nyingi, nyimbo zake zote jana amezililizi na saizi unazipata kwenye all digital platform, nyimbo zote 18 za Harmonize alizoziachia, na mikwaju iliyomo humo ni mikwaju ambayo ina asili ya Kinigeria, huku mkali Harmonize akiwashukuru wakali kibao kusema wamemfikisha kina Burna Boy, wakina Diamond Platnumz, na kusema kwamba bila wenyewe yeye hawezi tamba. Na tulikuja kuona rais mstaafu na mwongelea Jakaya Mrisho Kikwete aliomba wimbo mmoja wa Harmonize urudiwe baada ya kupiga mara ya kwanza akaomba na mara pili. Kwa una jinsi gani album ya Harmonize itavyo take place, na album ya Harmonize inaonekana ni album kubwa, na tusubirie tu mashuti, tumwombee kwa Mungu Mtanzania mwenzetu, kwa sababu wasanii wengi wamejifunza kupitia Harmonize, hata ubunifu mwingi tumeona mambo mengi kadha wa kadha, huku tukija kuona wasanii wengi leo wamemposti msanii Harmonize kumtakia safari njema na kumtakia happy birthday na album yake mpya. Ni kitu ambacho leo Harmonize anajivunia sana kutoka kwa msanii Diamond Platnumz. Ni baada ya masaa 8 kupita baada ya album ya Harmonize kuzinduliwa, msanii Diamond Platnumz ameshindwa kuficha hisia zake na ameshindwa kuongopa kwa Watanzania. Amekuwa really na amestay really kwa kuposti picha ya nyimbo za album ya Harmonize Afro East na kusema share, download, stream zote unazipata. Kwanza ni kusomea maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz aliyofunguka kwenye Instagram story. Tumeona Esma Platnumz ameposti, Jacqueline Wolper amemsupport, tumeona romyjons amemsupport, karibia timu nzima ya Wasafi WCB imemsupport, Konde Gang au Konde Boy. Huu ni upendo ulioje kwa msanii Diamond Platnumz kumsupport Harmonize. Amesisitiza mkazo kwa kusema make sure you download, stream, share brand new album from Harmonize TZ Afro East to the world, available on all digital platform. Akaweka na hashtag Konde Gang na hashtag nyingine akaweka Konde Boy. Tumeona comment chini pale kama tumeona comment za mastaa mbalimbali waliokomenti picha ya Diamond pale chini.
Ifuatavyo.
Tumeona wa kwanza ni Vivan Boy Rayvanny amesema you are supposed to be like this one, na support Diamond Platnumz kwamba ni vizuri kusapotiana. Official Shilole tumeona akisema safi, Professor J akisema safi. Nikwambie usisahau kusubscribe chini ya video hii pia na kuturn on notification.